Karibu mtazamaji katika dakika 90 ubaoni. Hapa utapata uchambuzi, maoni na tetesi mbalimbali zinazoendelea duniani kote. Ungana nami Lusajo Frenki mpaka tamati. Na tuanzie barani Ulaya. Kocha mpya wa Real Madrid Carlo Ancelotti ameitaka klabu hiyo kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Chelsea Timo Werner. Timo Werner alifanikiwa kufunga magoli 12 katika msimu ulioisha 2021 na kufanikiwa kutoa taji la klabu bingwa barani Ulaya akiwa na klabu hiyo hiyo. Nyota wa timu ya taifa Ufaransa na klabu ya PSG Kylian Mbappe amesema afikiri kwa sasa kuondoka nchini Ufaransa, kwani anaamini klabu hiyo ya PSG inaweza kumfanikisha yeye kutoa mataji na kufikia malengo yake. Kylian Mbappe anahusishwa na vilabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Liverpool, majogoo wa jiji, pamoja na Real Madrid ya nchini Hispania kutaka kuwania saini ya nyota huyo. Klabu ya Everton iko mbioni kuinasa saini ya kocha Nuno Espirito Santo. Nuno Espirito Santo aliondoka Wolverhampton mara baada ya msimu 2020-21 kumalizika. Everton wanaitaka kumsaini kocha huyo mara baada ya kuondokewa na kocha wao Carlo Ancelotti aliyetimkia klabu ya Real Madrid nchini Hispania. Klabu ya Inter Miami ya nchini Marekani imeonyesha nia ya kuitaka saini ya mshambuliaji nyota raia wa Argentina Lionel Andres Messi anayekipiga katika klabu ya Barcelona. Messi mkataba wake na Barcelona unatarajiwa kuisha mwisho wa mwezi huu. Ikumbukwe Messi mkataba wake umebakisha wiki 3, na klabu hiyo imeonyesha nia ya kuitaka saini ya nyota huyo ambaye awali alinukiliwa akisema kwamba angependa kucheza katika ligi ya nchini Marekani kabla ya kustaafu soka lake. Na hizo ndizo tetesi zilizojiri siku ya leo. Ulikuwa nami Lusajo 17 ndio namba yangu uwanjani hapa ubaoni. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Asanteni.